Kristu daima sana. Watoto mupo? Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mheshimiwa sana Mkuu wa Shirika la Passionisti Kanda ya Mapres Italia, Padre Luigi Valnetti, Mheshimiwa sana Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa na waheshimiwa waumini wote. Mimi binafsi siku hii ya leo imekuwa ni siku ya pekee sana. Nimefurahi sana kiasi kwamba furaha yangu haina kipimo, haielezeki. Mimi naweza kusema nimefurahi sana kuliko watu wengine wote. Naona wengine wanacheka waamini. Kama mna kipimo, mkija kupima mtakuta nimezidi wote. Nitoe sababu ni kwa nini furaha yangu imezidi wote. Hawa mashemasi ambao wamepadrishwa siku hii ya leo, mimi nimekuwa na mchango mkubwa sana kwenye malezi yao. Nimewalea kwa kipindi cha miaka 4. Ni kwa mwaka huu ni mashemasi watatu. Mmoja anaitwa Yohana Mberwa, simama wakuone. Mwingine Erasto Kimaro, simama wakuone. Mwingine Octavian Hinju, simama wakuone. Hawa wote na wengine ambao bado wanaendelea kwenye malezi, basi niliwalea kwa miaka 4. Alafu na leo cha ajabu nimesimama hapa mbele nikasema wanafaa. Si ni maajabu hayo? Kwa hiyo ina maana nimelima na kuvuna mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nasema furaha yangu mimi ni ya pekee na ni kubwa sana kuliko watu wengine wote. Hiyo basi nasema kwenye shirika langu la Passionisti, kwa kweli Mungu ametubariki. Mwaka huu tumeongezeka mapadri watatu. Kwa hiyo tunaendelea kuomba Mungu ili kila mwaka tuje huku jimboni kumwomba Baba Askofu apadrishe. Kila mwaka msikie kuna wapashonisti wanapadrishwa huku jimboni Dar es Salaam. Mimi basi kwa namna ya pekee ninapenda kuchukua nafasi hii ni kushukuru sana Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu hili la Dar es Salaam. Kwanza kwa kukubali mwaliko wetu, kwa kuupokea na kuja kuwapa mashemasi hawa daraja takatifu la upadri. Nasema sana asante baba, tumpongeze kwa makofi mawili. Pili, ninashukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kufanya utume kwenye jimbo hili la Dar es Salaam. Mimi nakumbuka nilipoingia tu kwenye ofisi, nilienda nikabisha hodi kwenye ofisi ya baba. Nikamwambia naomba unipe eneo la utume. Alinikaribisha vizuri. Akaniambia utapata. Nilirudi kwa furaha kubwa, na haikupita muda mrefu akanipigia simu akaniambia karibu uanze utume jimbo la Dar es Salaam. Baba wa Passionisti wote tunafurahi na tunasema asante sana. Na kwa namna ya pekee basi ni washukuru mapadri wapya kwa kuitikia wito ambao Mungu aliwaitia. Wamesema ndio tangu mwanzoni mpaka hadi leo, ndio maana tunashuhudia tukio hili. Kwa hiyo nasema na washukuruni sana, endeleeni kusema ndio, mpaka mufikishe miaka 21 ya upadri kama mimi na kuzidi. Tuwapongeze jamani. Kwa namna ya pekee basi ni washukuru mapadri, watawa wote wa kike na wa kiume, ni washukuru na ninyi waumini wote kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki ibada hii ambayo imependeza sana. Nimesikia kweli ibada hii imependeza na waimbaji wameimba kweli, nimesikia sauti za malaika wa mbinguni. Kwa hiyo nawapongezeni ninyi wote sana. Tujipongeze kila mtu. Hawa basi vijana waliopadrishwa, hawa mashemasi ambao wamepewa daraja takatifu la upadri. Shemasi Erasto Padri. Padri Erasto Kimaro, yeye atafanya utume wake kwenye nyumba yetu ya Tanga inaitwa Zeneti, ni nyumba ya Mtakatifu Isidori Dilo. Na yeye atakuwa ni msimamizi mkuu wa zahanati yetu iliyopo pale na kuendesha utume kwenye kigango kile. Hilo ni eneo lake la utume. Shemasi Octavian Hinju, padri, jamani, sasa inabidi nirudi shule. Nimezoea shemasi. Padri Octavian Hinju, yeye atafanya utume wake kwenye nyumba yetu ya malezi ya teolojia iliyoko Morogoro. Yeye atakuwa ni gombera msaidizi. Tumpongeze jamani. Nami basi kwa niaba ya shirika la Wapashonisti, shirika la mateso ya Yesu Kristo, wale wanaobeba misalaba, ileteni yote kwetu ya kwenu. Basi sisi, mimi kwa niaba ya shirika hilo tunawaombea na tunawapongeza. Ninawapa kadi kwa niaba ya shirika, ambayo kadi hiyo ni kwamba sisi watawa wote wa ukaimu wa Mtakatifu Gemma Galgani hapa Tanzania tunawatakia maisha mema ya kiroho na kimwili katika utume wenu ambao mmeuanza, utume wa kuishi maisha ya upadri, maisha ya utawa, maisha ya upadri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, muendelee katika utume huo. Basi mtajongea hapa mbele ya picha, niwape kadi hiyo kutoka kwa kanda. Nianze na Padri Erasto Kimaro. Padri Octavian Onesmo Hinju. Basi nimalize kwa kusema kwamba asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante baba kwa neno lako. Na sasa ninamkaribisha paroko mwenyeji wetu kwa neno lake na kwa kututambulishia wageni. Karibu Baba Erasto.
Taifa la Mungu,